Mambo vipi, karibuni tena katika YouTube channel yangu ya Amina Nasibu. Leo ni siku nyingine tena naenda kuwaonyesha mafuta mazuri, mafuta na bidhaa ambazo ni nzuri kwa kutumia katika nywele zako na hutojuta katika matumizi yake, na nywele yako itakuwa imeshine kuliko vitu vyote jamani. Vitu ambavyo tunakuwepo navyo ni dawa ya nywele ya Rose, mafuta ya nywele ya maji ya Rose, mafuta ya mgando ya Rose, shampoo, pia steaming. Vitu hivyo ukivitumia kwa pamoja hakika hutajuta katika utumiaji wako. Na kwa watu wote wenye nywele zilizokatika mbele, zilizokatika nyuma, yani nywele ambazo hazikui, nywele zilizodumaa, tumia seti nzima ya Rose, hakika utaipenda nywele yako. Tumia steaming, tumia shampoo, tumia dawa nywele, tumia mafuta kwa ajili ya kurudisha nywele yako na kuifanya iwe nzuri na yenye kupendeza. Kwa watu ambao wametumia mafuta ya Rose hakika wanafahamu mafuta yangu. Kwa watu ambao wametumia dawa ya nywele ya Rose hakika wanafahamu. Kwa watu wenye nywele nyepesi wanajua kazi ya mafuta ya Rose na steaming ya Rose pia. Kwa watu wenye nywele ngumu wanafahamu dawa ya nywele ya Rose, wanaifahamu dawa ya steaming ya Rose, wanaifahamu mafuta ya nywele ya Rose. Tumia mafuta haya, na pindi unapokuwa unachagua mafuta kutumia, nitafute kwa namba hiyo inaonekana hapo juu, nikupe ushauri kulingana na nywele yako. Usikurupuke tu kwenda kutumia mafuta ambayo hayaendani na nywele yako. Aidha nywele inaweza kakatika ama isikue kama unavyotegemea wewe, bali tu mafuta umechanganya na haziendani na nywele yako. Maana kuna mtu mwenye nywele nyepesi sana, kuna mtu mwenye nywele nyepesi kuzidi, na kuna mtu mwenye nywele ngumu na za pilipili. Kwa hiyo hapo ukinitafuta nitakupa mafuta ambayo unatakiwa utumie na steaming yake na shampoo na dawa ambayo unaweza ukaitumia kwa muda gani na kwa siku ngapi na kwa kiasi gani unaweza ukatumia vitu hivyo vikakufanya uwe nywele yako irudi katika hali unayoitaka wewe. Hicho tu ndicho nilikuwa nataka kushare na nyie siku hii ya leo. Usisahau kusubscribe YouTube channel.